ومن تعظيم سنته صلى الله عليه وسلم تعظيم رواتها، وعظميش وبوكيزي وسنة متوم محمد صلى الله عليه وسلم. وانتبهوا في هذه النقطة، tuwe na intibah sana kwenye nukta hii. Kuiadhimisha sunna Mtume alayhi salatu wassalam ni kuwaadhimisha wapokezi wa sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa muballighiha man ba'dahum, walioifikisha sunna hii kwa waliokuja baada yao. Si kila mmoja wetu walimuona Mtume sallallahu alayhi wasallam, si kila mmoja wetu alimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam, si kila mmoja wetu ameishi na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Al-uqala wanatambua hili, ama wale majani wasiokuwa wenye akili ndio sema kwa Mtume huwa na wao na wamemuona na hudhuria na wao. La, Allah azza wa jalla asema innaka mayitun wa innahum mayitun. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wasalam si kila mmoja wetu amemuona, amekufa alayhi salatu wassalam, amezikwa, yuko ndani ya kaburi yake na roho yake iko mbinguni. Hadha alladhi na'taqiduhu, hadha alladhi ya'taqiduhu ahlu sunna wal jamaa. Ikiwa hali ni hiyo, la budda tuadhimishe wale walioipokea sunna kwake, waliomuona wakaona matendo yake wakayafikisha kwa waliokuwa baada yao, na waliomsikia wakayasikia maneno yao wakayafikisha kwa waliokuwa baada yao. Hawa la budda tuadhimishe. Ala wahum ikhwanu min alihi wa ashabi, ndugu zake Mtume sallallahu alayhi wasallam, miongoni mwa jamaa zake na masahaba zake. Hawa la budda tuadhimishe. Wa min ta'dhimihim ta'dhimun lis-sunnah, wa min ta'dhimihim ta'dhimun lis-sunnah. Na aqida ya ahli sunna wal jamaa, kwa ijma' ya ahli sunna wal jamaa, ulama wote, kwa kuwa yajib ala kulli ahad an yuzakkiya haula awazaki wa an yu'azzimahum wa an yuwaqirahum, awaadhimishe awaheshimu hawa. Hiyo ni wajib. Sikiliza maneno haya ya Ibn Hajar Al-Haytami, tusikilize vizuri sana, huyo katika ulama wa Shafi'ia. Tayib, na nukuu maneno yake kusudi, kwa sababu hizi haya ni maeneo wanaodai kufuata madhhabi ya Shafi'ia na ulama wa Shafi'ia. Sikilizeni vizuri haya maneno, asema i'lam anna alladhi ajma'a alayhi ahlu sunnati wal jamaa annahu yajibu ala kulli ahadin tazkiyatu jami'i sahaba. Jua kuwa wali katika walioyafanyia ijma' ahlu sunna wal jamaa hawakukhalifiana katu kwenye swala hilo, ni kuwa ni wajibu kwa kila mmoja awazaki, awapatie tazkia, aitakidi zaka na utahara wa masahaba wote, jamiu sahaba, si wale wanaoitaka yeye anaowataka yeye, wengine akawapiga kando. Huu ni wajib, wamefanya ijma' ahlu sunna wal jamaa. Wa bila shak mukhalafatu al-ijma' dalal, kukhalifu ijma' ya ahli al-ilm, bali ijma' ya sahaba, bali ijma' ya salaf as-salih, hadha dalal mubin. Huu ni upotevu mkubwa sana kukhalifu ijma'. Kwa hivyo asema, endelea Ibn Hajar al-Haytami, biithbati adalatihim, vipi utawazaki uthibitishe kuwa ni waadilifu ambao kwamba ni wastahiki kupokewa mapokezi yao. Walkafu ani ta'ni fihim, na kukomeka kuwajeruhi, kukomeka na kuwakejeli hawa masahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wathanau alayhim, na ujue ni wajibu kuwasifu na kuwataja kwa mazuri masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini asema? Sikiliza, faqad athna Allah subhanahu wa ta'ala alayhim fi ayat, Allah azza wa jalla amewasifu hawa masahaba za Mtume alayhi wasallam kwenye ayat chungu mzima min kitabi, ayat za kitabu chake. Wala shak anna man irtaba fi haqiyyati shay'in akhbara Allah au rasuluhu bihi kana kafiran biijma' almuslimin. Intabi, asemaje Ibn Hajar al-Haytami? Hakuna shaka kuwa atakaye tia shaka kushuku uhaki na usawa wa jambo aliyolithibitisha Allah na mtume wake, kuwa mwenye kutilia shaka hilo kafir biijma'i almuslimin, kwa ijma' ya ulama wa Kiislamu, kuwa mwenye kutilia shaka aliyolitolea habari Allah na mtume wake ni kafiri. Vipi sasa wenye kuwakufurisha hasa hawa masahaba? Alaysa alkufru bihim alyaq wa aqrab, ukafiri na kuwakufurisha wao si haki zaidi? Hiyo ni ujumbe kuwafikishia kila walio na huruma za kipumbavu kwenye nyoyo zao. Wamesema la ilaha illa Allah, hawa ni Waislamu. Una ghera na hawa wenye kuwatukana masahaba, awe ndugu yako, awe wa karibu wako, awe babako, awe mamako, wallahi una ghera naye, wala huna ghera na masahaba Mtume alayhi salatu wassalam. Aina islamuk, aina dinuk, iko wapi dini yako? Sikiliza maneno haya, asema la shak.
Mwenye kutilia shaka uhaki na usawa wa mambo aliyoyatolea habari Allah na mtume wake, huyu ni kafiri. Vipi mwenye kuwakufurisha watu ambao kwamba Allah ashatanguliza kusema radiyallahu anhu wa radu anhu? Vipi huyu? Alafu eti huruma iko kwenye moyo, wasema wamesema la ilaha illa Allah, ni ndugu zetu, ni jirani zetu. Tayib, as-sahaba alaysa haqqan an taghar lisahaba? Si haki wana ghaira na masahaba kuliko kuwa na ghaira na nafsi yako mwenyewe. Acha ndugu yako, nafsi yako mwenyewe. Yajib an taghara ala sahaba kuliko nafsi yako. Ibadallah, mtambue na mjue kuhifadhi cheo na heshima ya masahaba ndiyo kuhifadhi Uislamu na ndiko kuhifadhi sunna Mtume alayhi salatu wasallam. Msidanganywe, msiviringwe. Ukiwa huhifadhi heshima ya hawa, jua hukuhifadhi Qur'an wala sunna. Sikiliza maneno ya ulama as-salaf, Abu Zur'a ar-Razi rahimahullah, katika kibar ulama al-mutaqaddimin, yeye na Bukhari walikuwa daraja moja na manzila moja. Sikiliza asemaje Abu Zur'a, ndio utambue kuwa masahaba ni ngome. Atakayeivunja ngome ujue au ataka liliyoko ndani ya ngome. Haji mtu akavunja ngome, lengo lake ni kuvunja ngome tu, awataka walioko ndani ya ngome. Na masahaba ni ngome ya Uislamu na Sunna. Akiivunja ngome hii au taka Uislamu na Sunna. Tambueni jambo hili wala msiviringwe. Asema Abu Zur'a rahimahullah ta'ala, idha ra'aita ar-rajula yantaqisu ahadan min ashabi rasulillah sallallahu alayhi wasallam fa'lam annahu zindiq. Jua huyu ni zindiq, kafir, yuridu hadma ad-din. Ndio maana zindiq, huwa al-kafir alladhi yuridu hadma ad-din, ataka kuvunja dini, ndio zindiq. Ukimwona yuwamtani mmoja tu, je, alikuja kusema kwa masahaba wote walirtadi isipokuwa saba peke yake au watano? Ala ta'tabiru, hamuzingatii jambo hili? Sikiliza, asema, endelea, asema wadhalik, akufahamisha kwa nini huyu mtu ni zindiq na ni kafiri. Asema wadhalik anna rasulullah sallallahu alayhi wasallam haqq wal qur'anu haqq wama jaa bihi haqqun, ni kuwa mtume ni haki na Qur'ani ni haki na aliyokuja nayo miongoni mwa sunna zake ni haki. طيب وما أدى ذلك وإنما أدى إلينا ذلك كله الصحابة, aliyotufikishia sisi hayo yote ni masahaba, si wengine. Hatukuyasikia sisi wenyewe moja kwa moja, ni masahaba. Faman jarahahum, atakayewajeruhi hawa wapokezi wa haya, inma arada ibtal alkitabi was-sunna, hakika atakakubatilisha Qur'ani na sunna. Ukija ukimtajia aya akwambia waliopokea walikufuru, yaliyofikieni nyinyi haya, mwategemea habari za makafiri. Lidhalika na utawakuta leo wasema Qur'ani imeongezwa na kupunguzwa. Sababu iliyofungulia mlango wa kusema haya ni nini? Takfiru sahaba, kule kwa kufurisha masahaba wapokezi. Ikiwa mtu mpokezi ni Muislamu ni mrongo tu, mapokezi yake hutupiliwa mbali, yeye akufurishwa kabisa. Kwa hivyo intabihu, asema endelea mbele, fayakunu aljarhu bihi alsaq, ikiwa hali yake niyo basi kujeruhiwa yeye ndiyo karibu zaidi yule mwenye kuwajeruhi masahaba. Walhukmu alayhi bizandaqati wadhalali walkadhibi walfasad huwa alaqwam alahaq, na kuhukumiwa yeye ukafiri na uzindiki na ufisidifu na urongo, mtu huyo ndiyo haki zaidi na ndiyo sawab kuhukumiwa yeye. Ibadallah, na katika mambo ya kuhuzunisha sana ni kuwa mji wetu huno tumewapokea fikra hizi, tumezikaribisha afkari hizi za kuwakejeli masahaba, na msidanganywe mkaambiwa kwa kuwa sisi hatuwakejeli masahaba. Daiman mwenye batil akitaka kukurithisha batili yake haanzi kukutajia batili ambayo kwamba ana yakini wewe moyo wako unaikanusha batili ile, atakutajia mazuri. Akisha kumakinika kwa huyo moyo wake nshaushika, sasa atakufungulia moja moja, atakufungulia moja moja, atakufungulia moja moja mpaka akufikishe. Kama vile kwenye maasi, shaitan hakuanzishi moja kwa moja kukunisha tembo, kukulisha sigara, kukulisha marungi, takupeleka mpaka mwisho atakuangamiza.